Naam, tutakuwa tunaendelea kukujuza zaidi kuhusiana na hayo, na tukiendelea na taarifa nyinginezo ni zinazofungamana na hiyo, afisa mkuu wa kituo cha polisi cha Central Samson Taalam amefikishwa mahakamani hii leo kuhusiana na mauaji ya mwalimu na mwanablogu Albert Ojwang. Yamejiri haya siku chache tu baada ya Taalam kukamatwa jijini Eldoret. Alipofika mbele ya Seneti, mkurugenzi wa idara ya upelelezi wa jinai Mohamed Amin alisema Taalam anastahili kuwa mshukiwa mkuu katika kesi ya mauaji ya Ojwang. Kupitia mawakili wake, Taalam ambaye alifikishwa mbele ya hakimu Ben Mark Ekuhubi amekana madai hayo dhidi yake na kukariri kwamba hakuwa katika kituo hicho cha polisi wakati Ojwang alipowasilishwa. Mamlaka ya IPOA imeiomba mahakama kuruhusu kujiuzulu kwa Taalam kwa siku 21, vile vile ama kuzuiliwa kwa Taalam kwa siku 21 ili kuruhusu uchunguzi kukamilika. Wakati huo huo, kesi inayohusu washukiwa wengine katika mauaji ya Ojwang imeendelea hii leo.
Your Honor, the paragraph says that the respondent was arrested on 13th June 2025 by DCI officers and subsequently handed over to IPOA and was later booked at Langata Police Station via OB 50 13 6 of 25 at 18:05 hours.
The DCI officers arrested him at what time, according to your then?
He said around 3.
You read exactly what you're saying.
I've not indicated the time.
That's what I'm asking.
Yes.
It is not indicated when the DCI officers arrested.
Yes.
Where did they arrest him?
At the DCI headquarters.
And the not Eldoret.
No, Your Honor.
Confirm that the accused was not arrested at Eldoret. The respondent.
According to the officers who handed over me to Mr. Lagat Taalam, the officers informed me that they arrested him at the DCI headquarters.
Thank you. I'm putting to you that IPOA released false information to the public that he was arrested in Eldoret en route to escape to Uganda.
That is not in my affidavit.
I'm saying what is in social media is that the respondent was arrested in Eldoret.
Your Honor, I can only answer what is in on this affidavit.
Affidavit, because they have already indicated that they want the deponent on the dock for cross-examination. Yes, I don't know what we are. Yes, at the CCT, yes, we said paragraph 10, the respondent is the custodian of the station records and the surveillance system, that is the CCTV, that is under investigation.
Tukisalia